Ili ukaweze kuinuliwa. Omba tu, ombea moyo wako ukamwambie Bwana, nimeshuka ili ukaweze kuinuliwa. Nataka kukujua vyema Bwana, nataka kujua nguvu zako na uwezo wako katika maisha yangu. Hivi Bwana, ninavyokusanyika mahali hapa pamoja na wengine, ninaomba neema yako na fadhili zako zikaweze kushuka. Bwana wa mbinguni, ukatukuzwe katika maisha yangu, maisha ya kila siku, maisha ya kiroho. Wakati waja wanaponiangalia wakaseme hakika kuna Mungu katika maisha. Ninakushukuru wewe Bwana, ninakutukuza. Asante kwa sababu ya wapendwa hawa ambao umeleta katika nyumba yako. Asante Bwana kwa sababu ya wale ambao hatuko pamoja na wao. Bwana wa mbinguni, endelea kuwahimiza, endelea kuwatia nguvu zako. Neema yako kila wakati ikawaongoze, wakaishi kama mapenzi yako yalivyo, katika jina la Yesu Kristo. Unastahili Bwana, unastahili we, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana,
Unastahili,
unastahili Bwana, unastahili,
unastahili kuabudiwa.
unastahili Bwana, unastahili we, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa. Kwa wema wako Bwana, unastahili we, unastahili Bwana, unastahili
Unastahili kuabudiwa.
unastahili Bwana, unastahili, haleluya, unastahili Bwana, unastahili.
Unastahili, unastahili kuabudiwa.
Bwana Mungu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kuinuliwa. Tunaketi ili tukasikie neno lako. Mfalme wetu, tunaomba ya kwamba mioyo yetu itahiari kulisikia na kulitii neno hili. Katika Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Piga Yesu makofi mazuri, haleluya. Karibisha jirani wa kwako, mwambie karibu sana katika nyumba ya Bwana wetu. Mwambie tena karibu sana katika nyumba ya baba yako. I say, nasema mkaribishe jirani, mwambie karibu katika nyumba ya baba yako. Haleluya. Yesu alisema mimi ndiye njia, mimi ndiye kweli, mimi ndiye uzima. Haleluya. Haleluya. Leo tunajifunza kuhusu njia, kweli na uzima. Praise the name of the Lord. Njia, kweli na uzima. Na tunapoliangalia hili neno, tunaliangalia kuhusu Yesu mwenyewe. Na Yesu ni nani katika maisha yetu? Na Yesu tukiungana naye tunaenda wapi? Na sijasema anatupeleka wapi. Nieleweke. Nimesema na tukiwa na Yesu tunaenda wapi? Na Yesu ni nani katika maisha yangu? Na katika ulimwengu Yesu ni nani? Haleluya. Hivi leo naomba tukaweza kujifundisha mwanzo kama ukweli ni nini ama kweli ni nini. The Word of God itatuonyesha ni kwa nini Yesu alisema haya maneno. Bwana wetu apewe sifa. Na naomba tukaweze kwanza kusoma kifungu katika kitabu kitakatifu katika Yohana 14, tusome mstari wa kwanza, tusome hadi mstari wa 7. Na Mungu akitujalia tunaweza tukaendelea kidogo, lakini ni vizuri kusoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Amen. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya. Natamani kumwishia Bwana ili atakapofunuliwa Yesu mimi nitapata kuwa pamoja naye. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Neno la Bwana linasema, let not your heart be troubled, you believe in God. Na hapa huwa tunafanya makosa mengi sana kama Wakristo, maana sijui ni wapi huwa tunatoa neno kama. Neno la Bwana halina kama katika uandishi wa hilo neno. Biblia haisemi if you believe in Christ. The word of God says you believe in Christ. Msije mkafadhaika mioyoni mwenu, mnamwamini Bwana. Sio kama mnamwamini. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Bwana. Niaminini nami. Na haya ni maneno Kristo anayasema, niaminini nami. Believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. And when I go, you know. And where I go, you know. And the way you know. Thomas, verse 5, Thomas said to him, Lord, we do not know where you are going, and how can we know the way? Verse 6 says, Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Na hayo ndiyo mambo ambayo nataka tuangazie leo sana. Ya the way, the truth, and life. Jesus Christ does not show us the way to heaven. Yesu Kristo hatuonyeshi njia ya kwenda mbinguni. Kulingana na maandiko, Yesu amesema mwenyewe, mimi ndiye njia. Bwana wetu apewe sifa. Mimi ndiye njia. Hivi Yesu anapokuita katika ufalme wake, hakuonyeshi njia ya kwenda mbinguni. Ukiingia ndani ya Kristo Yesu, ni kuingia huwa unaingia katika njia ya mbinguni. Haleluya. Amen. Na haya mafundisho itabidi uyafuate sana. Ni kuingia umeingia katika njia ya mbinguni. Yaani ukiwa na Yesu unapoelekea ni mbinguni. Na haina mambo ya kuwa na wasiwasi, na haina mambo ya kufikiri na kutafakari kana kwamba unaenda popote. Mradi tu umemkubali Yesu. Neno la Bwana linasema wote waliomwamini nani? Wote waliomwamini nani? Yesu. Wote waliomwamini aliwapa uwezo wakawa wana wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Ukimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, unaacha kuwa mtu wa Mungu, unakuwa mwana wa Mungu. Na ukiwa na Yesu unaanza safari ya kwenda kwa Baba. Yesu mwenyewe amesema mimi ndiye njia. Haleluya. Yaani unapotembea na Yesu katika maisha yako unaenda kwa Baba. Maana amesema ya kwamba hamna mtu atakayefika kwa Baba bila kupitia kwangu. Haleluya. So Jesus is the way itself. Ninasema hivi kwa sababu kuna watu ambao wana njia nyingi ambazo wanafikiri ndizo njia za wokovu. Hebu nikupe mfano mmoja ambao unapatikana katika Biblia hii. Wakati Elijah alikuwa anabishana na manabii wa Baali mlimani, kulitokea nini? Wale wa manabii wa Baali walifanya dhabihu kwa Mungu Baali. Haleluya. Wakati ambapo hakusikia, walianza kuteta, wakaona kana kwamba amekawia. Elijah anawadhihaki, anawaambia jikatakateni, labda amelala, pigeni sauti mmuite. Wakamwita kwa sauti, hakuamka. Wakajikatakata miili yao, hakushusha moto. Watu wana imani potofu katika maisha kwamba wanaweza wakasikiwa na miungu iwapo ataenda kuomba kwenye milima. Yesu mwenyewe alisema nini? Ya kwamba wazee wenu wa zamani Waliomba kwenye milima, kumaanisha kwamba kuna wakati Mungu alikuwa anakutana na watu milimani na walijibiwa maombi. Lakini neno la Bwana linasema, lakini wakati umefika waabuduo Mungu sasa hawatahitaji kwenda nini wapi? Milimani. Watamuomba, watamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Praise the name of the Lord. The true worshippers shall worship him in truth and in spirit. And today we are looking at what is this truth that the word of God keeps on talking about. Bwana wetu apewe sifa. Yesu amesema I am the way. Part 2 inasema I am the truth. Kwa hivyo waabuduye Yesu, waabuduye Mungu, watamwabudu katika roho na Yesu Kristo. Bali ya kwako. Haleluya. Bali ya leo. Si tunafanya, unaweza ukatumia maneno fulani ambayo yana maana ambayo ni sawa mahali pamoja. You substitute the word with another one that has a similar meaning. Yesu Kristo amesema aje? I am the way, the truth and life. Hivi the true worshippers shall worship in spirit and truth. Hapo kuna truth, ni neno gani lingine tunaweza tukaweka? Jesus is the truth. So the true worshippers shall worship him in spirit and Jesus. Hallelujah. When you worship Jesus, you are worshiping God. When you worship Jesus, you are worshiping the right way. When you are worshiping God in his throne, in spirit and in truth, meaning the Trinity of God, Jesus Christ, God himself and God the Holy Spirit. Wakati wote unapoabudu Mungu katika roho na katika kweli, na kweli yenyewe ni Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana Biblia haijasema you are worshiping God in spirit and in truth. Truth is Jesus Christ. Hallelujah. And what is this truth that I am talking about? What is truth? Truth ni hii. Truth inasema hivi. Truth is that which is consistent with the mind, the will, character, glory and being of God. Nataka tuangalie haya mambo. Kweli ni nini? Kweli ni jambo ambalo linafuatana na nini? Na mawazo ya Mungu bila kusita, bila kuachia katikati. Mawazo ya Mungu yako namna gani? Mawazo ya Mungu yalikuwa ni kwamba mwanadamu aishi milele. Ilikuwa ni kwamba mwanadamu aishi na Mungu siku zote. Mwanadamu asiache kutembea na Mungu hata hatua moja. Haleluya. Hayo ndiyo mawazo ya Mungu. Wakati unapotembea na Kristo, unatembea na mawazo ya Mungu. Amen. Inamaanishaje kutembea na Kristo? Ina maana ya kwamba Yesu alisema ninabisha mlangoni. Hello. Ukifungua moyo wako nitaingia. Unaona ile change ambayo inaokaa. Ninabisha mlango. Ukifungua nitaingia. Kumaanisha usipofungua siingii. Jesus Christ will not force himself into you. Kweli haitaingia ndani yako kama hutaki. Ukifungua nitaingia. Nitafanya makao ndani yako. Nikifanya makao ndani yako, wewe utaacha kuwa mmoja wa wale watu ambao Yesu aliingia ndani yake wakaacha kuwa ni Paulo. Paulo hata mahali fulani akasema, sio mimi ninayeishi tena, ni Kristo anayeishi ndani yangu. Kwa hivyo hivi ninavyofanya mambo, sio Paulo anayeyatenda, ni Kristo anayetenda. Haleluya. Inasema hivi, Kwa sababu tuna wanadamu hapa ambao ni wa Yesu, lakini wanavyotenda sio kama Yesu atendavyo. Haleluya. Tuna Wakristo ambao hawatendi mawazo ya Mungu. Nitawaonyesha kabla twende sana ni nini kutotenda mawazo ya Kristo ama kutembea na ukweli. Ukweli ambao ni Yesu Kristo. Tumesema that which is consistent with the mind of God. Mungu anafikiria vipi? Mungu anataka tupendane mmoja na mwingine. Kama hupendi kila mtu, hata maadui zako, uchukie wanachokitenda, uwapende wao, maana ni viumbe wa Mungu. Una kasoro katika imani, hauna Yesu ndani yako. Haleluya. Tunatembea kama Kristo. Yesu alisemaje? Katika kitabu cha Yohana hicho hicho 3:16, for God so loved the world. Alipenda dunia kwa sababu dunia ilikuwa nzuri. Alipenda dunia kwa sababu mawazo ya Mungu hayawezi yakakubali chuki. Ajabu ni kwamba watu wanachukiana wakiwa hata ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa hivyo kama unatembea mawazo ya Mungu, utampenda jirani, utampenda mwenzako, utampenda kaka yako ndani ya kanisa, utampenda dada yako ndani ya kanisa, na ndani ya nyumba watu hawapigani. Mawazo ya Kristo ni kwamba uhai ni wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwanamume mmoja miaka 23 Murang'a, wamekosana na mke wake. Ninasikia hadithi zingine na nashindwa kweli tuna utu, hata Ukristo utu wenyewe tunao. Ya kwamba amekisia, ameguess. Sio kwamba anatambua, ameguess yule mtoto anayelea mtoto wake si wake. Akasema akamchapa mke wake mpaka mke amwambie mtoto ni wa nani. Hello? Si tumeona ile video katika mitandao, ile filamu tumeiona. Wakati ambapo akimchapa mke, mtoto akatokezea tu hapo sasa. Akawa mama akamwamrisha mama kuketi chini. Mama akamweka mtoto sakafuni. Yeye akamchukua mtoto akamrusha. Mtoto akagonga ukuta akafariki. Makosa ya nani mtoto anaadhibiwa kwayo? Hata kama mtoto si wake, mtoto alifanya dhambi gani ama makosa gani ya kwamba alihukumiwa kifo na akauawa? Je, kuna utu? Acha sasa uungu, kuna utu. Hayo ndiyo mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu ni gani? Ya kwamba mtu amekukosa msamehe. Mawazo ya Mungu. Haleluya. Mawazo ya Mungu ni kwamba umenikosea na kusamehe. Na sio aombe msamaha, ni wewe msamehe aliyekukosea. Ama maneno yangu haya. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufanye nini? Ufike. Mapenzi yako duniani kama wapi? Aha. Tupe leo mkate wetu wa kila siku. Tusamehe nini? Kama vipi ambavyo tunawasamehe waliotukosea sisi. Mawazo ya Mungu ni nini? Sio kama tunavyoomba msamaha, ila kama tunavyo wasamehe waliotukosea sisi. Na je, watu wakisikia Yesu akisema hivyo, ya kwamba muwe mkiomba hivi, Baba yetu aliye mbinguni, msiwe na baba mwingine hapa, muwe na baba wa mbinguni. Mapenzi yake yatendeke hapa duniani. Mapenzi ya Mungu sio watu kuuana mmoja na mwingine. Haleluya. Mapenzi ya Bwana ni watu waishi mmoja na mwingine, na huko ndio kuishi katika kweli ambayo ni Yesu Kristo. Hivi tuna watu ambao hawana Kristo ndani yao, lakini wanakiri Kristo. Na hilo si jambo jipya, maana neno la Bwana linasema kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ndiye Bwana. Na sio ulimi wa watu ambao wataingia mbinguni, sio ulimi wa watu tu ambao wataenda jehanamu. Watu wote watakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, hata wakuchomeka watakiri Ndio tofauti. Unakiri Yesu ni Bwana vipi? Kwa sababu unachokipata kinatokea kwa Yesu. Bwana asifiwe. I am the way, the truth and the life. Hallelujah. Je, Bwana ametukuza Yesu kila siku? Anasema mimi ukinijua, mimi ndiye kweli. Hivi ukinijua, umemjua Mungu. Si tusome tu hapo chini saba. Usikie vile anavyosema. John chapter 14 verse 7 inasema, if you had known me, you would have known my Father also. And from now on, you know him and have seen him. Ukiona Yesu, umeona Baba. Ukijua Yesu, umejua Mungu Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanaosema mimi namtambua Mungu lakini Yesu ni nabii kama manabii wengine. Yesu sio nabii kama manabii wengine. Ukishajua Yesu, umejua Mungu. Ukishamuona Yesu katika maisha yako, ushamuona Mungu Baba. Haleluya. Na anawaambia nini? Ninakoenda mnafahamu. Kama mnanijua, mmejua Baba yangu. Na basi kama mnajua mimi na Baba yangu, basi ninakoenda mnajua. Maana mnajua nilitoka kwa Baba na huko huko ndiko nitakaporudi. Hiyo ndio kweli. Haleluya. Bwana asifiwe. You know, people mistake truth and justice. Hello. Yanakuwa magumu tunavyoendelea ama yanakuwa mepesi? Ninasema nini? Watu wana mistake justice na truth. Justice ni nini? By the way, nyinyi mnafahamu ya kwamba hukumu katika korti haifanywi kutegemea ukweli, ni justification inatumika. Na katika ufalme wa Mungu tunatumia kweli, hatutumii justice. Vipi sasa? Wakati mmoja tukifanya mtihani, tulikuwa tunaambiwa katika mitihani haswa ya literature, naambiwa ya kwamba wananchi katika nchi za ulimwengu wa tatu wamejiletea taabu ambazo wanapitia wenyewe. Thibitisha kauli hii huku ukitoa mifano katika kitabu kipi? Kidagaa kimemuozea. Thibitisha ukweli. Justify your answer using this. Kwa hivyo mtu akienda kotini anaambiwa thibitisha, sio wewe uliyetenda kitendo hiki. Thibitisha, si wewe uliyewaua watu kwa kulipa magaidi. Thibitisha. Hatutumii thibitisho katika ufalme wa mbinguni, tunatumia Yesu Kristo ambaye ndiye kweli. Bwana wetu apewe sifa. Kwa nini tunainua mikono tukisema utukufu wa Mungu ushuke? Yesu Kristo. Kwa nini nawapenda mimi? Yesu Kristo. Kwa nini ninawapenda watu ambao wananitendea mabaya? Yesu Kristo. Kwani Yesu Kristo alisema nini? Yeye ndiye kweli. Na anatembea kwa mawazo ya Mungu, na ameamuru kwamba nitembee kama yeye kama ninataka kuingia mbinguni, na nisipoenda na yeye, njia ninayoenda hainielekezi kwa Baba. Bwana yetu apewe sifa. Haleluya. Yesu siku moja aliulizwa, je, ni vizuri watu kutoa ushuru? Hakuwajibu hivyo. Hakuambia ndio au la. Aliwaambia nini? Kuna mambo mawili hapa. Kuna mambo ambayo ni ya Mungu na kuna mambo ambayo ni ya Kaisari. Ya Kaisari yapewe Kaisari, ya Mungu yapewe Mungu. Haleluya. Serikali ya Kenya inachukua tax, serikali ya mbinguni inachukua tithe. Bwana wetu apewe sifa. Yesu ambaye ni Kweli anasema nini? Yale yaliyo ya Mungu yapelekwe kwa Mungu, yale yaliyo ya duniani tupeleke duniani. Ila kuna tofauti ndogo. Ya Kaisari inawekwa kwenye chai, ya Kaisari inawekwa kwenye maziwa, ya Kaisari inawekwa kwenye mkate. Vipi? Kuna VAT, value added tax, kwamba ukinunua mkate cha lazima Kaisari anapata kilicho chake. Ukinunua maziwa kwa lazima Kaisari anapata kilicho chake. Haleluya. Na wakasema watakuwa wakifanya lifestyle audit. Wale watu mmekuwa mkienda hotelini mnapigwa picha mkila pizza, mnapigwa picha mkiwa na magari makubwa, wananyemelea waone haya magari mnaendesha vipi na mnatoa tax. Lakini ufalme wa mbinguni unasema Yesu akiwa ndani yako haulazimishwi. Haleluya. Sasa acha nikuonyeshe jambo. Kama kuna kitu huwa unalazimishwa kufanya ndani ya nyumba, njia unayokwenda haiendi kwa Baba. Bwana asifiwe. Ninahubiri kanisani kweli. Nauliza, kama unalazimishwa kuyafanya yaliyo ya mbinguni, wewe ni wa mbinguni? Wewe una Yesu ndani yako. Yesu anasema ombeni bila kukoma. Kama hauombi, wewe ni wa njia gani? Wana wa Mungu wanatenda mapenzi ya Mungu. Watu wakamjia Yesu wakamwambia, sisi ni wana wa Abrahamu na sisi tulikuwa wana wake. Yesu akawaambia, nyinyi sio watoto wa Abrahamu, maana mngekuwa wa Abrahamu mngeliyatenda aliyokuwa anayatenda nani? Abrahamu. Hivi mnasema nyinyi ni wa Mungu, lakini matendo yenu yanaonyesha tofauti. Haleluya. The truth. Kumjua Kristo ni jambo gumu. Unajua siku hizi tunashinda tukisema Yesu ndani mwangu, Yesu anatawala. Wakati mwingine mimi hata huaibika kushuhudia kusema Yesu ni Bwana katika maisha yangu, maana nikifanya audit ya maisha yangu hivi naona kuna kasoro. Kuna vitu ambavyo ninavisema lakini sivifuati. Haleluya. Una Yesu hapo ulipo? Una Yesu percentage ngapi? Ama Yesu alianza kuchukua kichwa, sasa amebakisha mdomo. I am the truth. Tumesema tena hayo ni mambo na tumeona vile mawazo ya Mungu yanafaa kufikia. Truth is that which is consistent with the mind of God. Truth is that which is consistent with the will of God. Mapenzi ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni gani? Mapenzi ya Mungu ni gani jamani? Mapenzi ya Mungu ni haya. Ukishajua mapenzi ya Mungu, uyatende haya. Hayo ndio mapenzi yake. Kama humjui, tenda ya kwako. Ukishamjua, tenda mapenzi yake. Tusome katika kitabu cha Romans chapter 1 verse 21. Romans. Na kuna mambo hapa nitayasema mtu ataona kana kwamba Biblia ni tofauti. Kwa hivyo vizuri usome Biblia yako. Romans chapter 1. The will of God. What is this will of God? Hallelujah. Verse 21 inasema nini? Because although they knew God, knowing God and having God ni mambo mawili tofauti. Although they knew God, Although they knew God, they did not glorify him as God, nor were thankful, but became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened. Hata kama walimjua Mungu, hawakumsifisha Haleluya. Kwa hivyo hata kama walimjua Mungu, hawakumtukuza Mungu katika maisha yao. Hata hawakuwa na shukrani kwa Mungu. Je, kuna mambo ambayo huonyesha watu hawana shukrani kwa Mungu? Haleluya. Kuna kifungu kimoja huwa kinanifurahisha. Wana wa Israeli wakiwa jangwani waliambia Musa nini? Hapa hatukuli chochote. Wakati huo Mungu amewabariki wanakula mana. Na hawajalima, hawajaamka kufanya kazi yoyote, hawajachimba, wao hawakuwa hawkers, hawakuwa chochote, hawakuwa watchmen, hawakuwa kitu. Walikuwa wanaongozwa na Mungu. Mchana wanaongozwa kwa wingu, hata mapu ya Mungu wanatumia. Usiku wanaongozwa kwa moto. Lakini wanapokuwa na njaa wanamwambia Musa, hapa hatuli chochote isipokuwa mana. Sikiza vile watu wanaongea. Hatukuli chochote. We eat nothing. Meaning the manna that God feeds them with is part of the nothing. Hiyo inaonyesha hawana shukrani. Hawakumsifisha Mungu. Bwana asifiwe. Acha nikuambie, wale watu mna biashara, ikiwa lugha yako kila wakati ni kusema ni kubaya, haumsifishi Mungu. Unamjua Mungu ametenda, lakini hauna ukweli ndani yako. Wewe uliyeajiriwa na unasema kuna taabu, maana mshahara ni mdogo, hausifishi Mungu. Jambo la kwanza unafaa kufanya ni kushukuru Mungu kwa kidogo ulicho nacho. Huo ndio kweli, na hilo ndio unafaa kuwa nalo ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wameolewa na walevi? Usiku wa manane anaamka anamwambia Mungu asante kwa sababu ya hili jizee ambalo limelala hapa. Ni levi sana, haliwezi likageuka. Linakojoa kitandani kama kitoto kidogo, lakini Mungu asante. Je, chochote ambacho umejishikia mwanzo kinakupa sababu ya kumsifu Mungu? Haleluya. Uko shuleni hujamaliza kusoma, unamshukuru Mungu kwa kuingia, kabla ushukuru kwa kutoka, kabla ushukuru kwa kupata kazi, kabla ushukuru kwa kulegeza maisha yako, yale mambo unayofanya. Je, unamshukuru Mungu kwa yale unayoyatenda bila elimu? Haleluya. Viwete wengi wa maisha hapa duniani wamekosa kweli ndani yao. I am the way, I am the truth and life. Wamekufa kwa sababu ya kukosa huo kweli ndani yao. Ukweli ni vipi? Ndio si kusoma, lakini ninalisha familia. Asante Mungu. Bwana asifiwe. Haya, hamuoni kama kwamba ama leo ninahubiri mambo gani? Naona watu wakiwa busy sijui wana. Mimi sikusoma, lakini familia yangu inakula. Asante Mungu. Kuna wale walio na elimu. Nimeona mwingine akisema ya kwamba yeye ana degree lakini hajaajiriwa kazi kwa miaka kama 20 tangu atoke katika chuo kikuu. Sio elimu inayo define yale mambo ambayo unafanya katika maisha. Ndiyo, elimu ni nzuri, hata sisi tunasoma, lakini elimu pekee haikusaidii kuishi maisha mazuri. Haleluya. Nilikuwa ninaangalia akaunti yangu ya wale counselors, ninajua, nikajua kugundua ya kwamba counselors wengi hapa duniani wana kasoro fulani. Aidha hata akisimama mbele ya watu hivi anawapatia counseling, hata wale wanakuja katika vyuo, nasimama mbele anasema hivi mnavyoniona mimi, kitambo nilikuwa addict wa bangi na sigara na nilikuwa addict wa pombe. Kama sasa hivi, kama ni kitambo, saa hii ningalikuwa mlevi sana. Inakuambia kwamba wale watu hata sio kwamba wamekuwa motivational speakers kwa kutaka, experience imewakalia, hawana kweli ndani yao. Bwana yetu apewe sifa. Haleluya. Wakamkataa Mungu, naye Mungu akafanya mioyo yao ikawa imejaa giza. Ndio neno la Bwana limesema.
They became futile and their hearts were darkened. Siku moja tarakilishi yangu iliniandikia hapo. Nikafungulia, nimetayarisha maongezi mahali, ninaenda kuongea mbele ya watu, nikafanya vizuri. Unajua unajitayarisha mapema, naamka saa 10:30, saa 11 unaenda kuongea na watu. Nikaiwasha, nikaweka kwenye stima, nikaona haina moto, haina charge ya kutosha, nikaiweka. Halafu wakati niliiwasha ikaniandikia the battery is absolute. Nikapigia mtu ambaye anajua ni mtaalamu, akaniambia pastor, huelewi. Inachosema ni kwamba sasa rudi dukani ukanunue battery nyingine. Ikisema ni absolute, the battery is futile, haifanyi kitu. Yesu Kristo anasema hawakumsifu Mungu. Haleluya. Neno la Bwana likisema hivi, because although they knew God, they did not glorify him as God, nor thankful, but became futile in their thoughts. Wakakuwa bure sana katika mawazo yao. Bila Yesu Kristo unakuwa bure sana katika mawazo. Haleluya. Siku hizi napenda kuambia watu ya kwamba Mungu hana shida usipomsifu. Kaa. Hana shida. Kwa nini hana shida? Mbele ya kiti cha enzi kuna wazee 24. Malaika wamejaa mbinguni. Kuna viumbe wanne walio hai. Neno la Bwana linasema 24/7, 365 and a quarter days. Wale wanaume huinama wakiinuka mbele za Bwana wakisema mtakatifu, mtakatifu. Umsifu Bwana ukose, haumuongezi, hamdodoi chochote. Mungu ni yule yule, yeye anaendelea kusifiwa. Viumbe wanne walio hai, neno la Bwana linasema huwa wanasonga mbele, wanasonga nyuma, na wao pia wanasema holy, holy is the Lord. Hivi hauna kitu unachomuongeza Bwana. Sisi kwa kurukaruka hapa hatumfanyi Mungu kuwa Mungu. Kweli miote huu hatumfanyi Mungu kuwa Mungu. Haleluya. Tunachokifanya tunaporukaruka, tunapatia Mungu sifa zake. Kwa wanadamu wenzetu tunaonyesha kwamba Mungu ni Mungu. Sasa hatari iko hapa. Wakati ukizuia Mungu asifiwe, Mungu anakufanya absolute. You become futile. Mungu anaroga mawazo yako. Is it true ya kwamba Mungu anaroga mawazo yako? Watu wengine mnaoona hivi wanatenda watakavyo, sio kupenda kwao. Mungu mwenyewe ameroga mawazo yao. Kwani leo pastor anahubiri aje? Is it normal? Sikiza, tuteremke kidogo. Verse 22, usikie vile Biblia inasema. Professing to be wise, they became fools and changed the glory of the incorruptible God into an image made like corruptible man, and birds and four-footed animals and creeping things. Therefore, verse 24 inasema unapozuia Mungu asifiwe, therefore, maana umeonyesha ya kwamba Mungu si kitu. Therefore, maana elimu yako ni ya kubishana ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, ni ya kubishana kwamba Yesu alikuwa ameoa. Wengine wanatengeneza filamu Yesu akivuta sigara. Therefore, umezuia Mungu atukuzwe. Verse 24 inasema nini? Therefore, maana walikataa Mungu asifiwe, maana walikataa Mungu aonekane mwenye utukufu, maana walikataa the truth, the way and the life. Biblia inasema nini? This is what God did to them. Therefore, God also gave them up to uncleanness in the lust of their hearts, to dishonor their bodies among themselves, who exchanged the truth of God for the lie, and worshipped and served the creation higher rather than the Creator, who is blessed forever. Amen. For this reason, God gave them up to vile passions. For even their women exchanged the natural use for what is against nature.
Likewise also the men, leaving the natural use of the woman, bound in their lust for one another, men with men, committing what is shameful, and receiving in themselves the penalty of their error, which was due. Hallelujah. Lesbianism, ukiona mtu ni lesbian, umjue alimkataa Yesu. Na kwa hivyo Mungu akabadilisha mawazo yake, akawa kama zaidi ya mnyama. Ukisikia mtu ni mwanamume zake, ni kukataa, amekataa Yesu. Kwa kukataa ule ukweli, Mungu anachukua moyo wake, anaupatiana kwa mambo ambayo ni chukizo. Mtu anayetenda kinyume na mapenzi ya Mungu ni kukataa, alikataa ukweli wa Mungu. Ukweli wa Mungu ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna vijana wanaoimba sana, imba sana, huwa wanaimba sana. Wanaitwa kina nani hao? Vijana wanaimba sana, wanajulikana hapa sana hapa nchini. They sing so well, and some of them are gays. What they do is not the thought and will of God. Na hata kama wanaimba vizuri na wanajua Mungu na wanaimba nyimbo za Mungu, Mungu ametoa mawazo yao na miili yao ikatende lile ambalo ni chukizo. Bwana wetu apewe sifa. Sasa shida si hiyo. Shida pia iko kwa wale watu ambao wana approve matendo yao. Siku hizi mnasema kila mtu sijui afunge punda wake mahali pazuri akiona. Sasa ukishafanya hivyo unaregister kwa kundi lao. Bwana wetu apewe sifa. Na hivyo mnasikia siku hizi tuna akina Illuminati, unasikia tuna devil worshiper, tuna waganga, tuna shida za kila aina. Kwa nini? Kwa sababu ya kukataa ukweli. Mungu anapeana mioyo yenu nje. Ndio mtauana katika familia. Ndio mtapigana mzaha tu na mume. Mimi nitakuacha, si uniache, nimekuacha. Na anaenda. Haleluya. Ndio mtu atasema na nitajiua. Mnamwambia si ujiue. Jioni tunasikia habari amekufa. Bwana asifiwe sana. Ukijua njia, ujue ukweli, umejua uhai. Lakini vizuri kupelekana na mapenzi ya Mungu. Hivi nikisema watu wasimame kama ukitaka kuokoka, nani atabaki kama ameketi? Sitaokoka wengine tena. Kuna wakati mzee huyu wetu aliniambia, pastor, fanya hivi. Tusemeshe ombi la toba tena. Tubu. Tuokoke sasa kwa kuelewa. Na naona tukirudia hilo ombi tena, tutaokoka mara nyingi hapa. Tuokoke sasa, tumejua kweli, basi tuokoke sasa. The word of God says you shall know the truth. Who is the truth? Jesus Christ. And the truth shall set you free. Cheni kushinda mkidanganya watu hapa. Ationgea ukweli ukuweke huru. Na mtu ni sukari amekula. Sio hiyo ya kula sukari. Tunaongea kuhusu Yesu Kristo. You shall know the truth and the truth shall set you free. Ukijuana na Yesu anakutoa kwenye kifo cha milele, anakuleta katika uhai wa milele. Maana amesema mimi ndiye njia, ukweli na mimi ndiye nini? Uzima wa milele. Ukijuana na Yesu unaingia kwenye uzima. Haleluya. Na unajuaje uko kwenye uzima? Unapelekana na mawazo ya Mungu, unapelekana na character ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Let me teach something about character ya Mungu. God does not change. That is one of his character. Yeye habadiliki. Mungu akisema umebarikiwa, ni sasa wewe ufanye bidii za kwako ukae katika njia ya baraka. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Na nitawaonyesha jinsi ya kukaa katika character ambayo Mungu anapenda. Labda Jumapili nitakuja nifundishe hayo mambo. Kukaa katika tabia za Mungu. Maana sisi tunajidanganya sana. Tunafikiria kuomba sana, kuimba sana, kwenda maombi, kwenda kufunga kunabadilisha Mungu.
Mungu hakuna mahali atawahi badilika. Sisi ndio tubadilike tukae kama yeye, lakini yeye habadiliki. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu aliniambia, si Mungu alisema tena hatamaliza watu? Nikamwambia sikiza vile alivyosema. Hakusema hatamaliza watu. Nikamwambia soma Genesis chapter 6. Hakusema hatamaliza watu. Alisema sitamaliza watu tena kwa maji. Na hakusema sitaua watu tena kwa maji. Kwa hivyo mnaweza kuwa 50 auwe 48. Amebakisha. Kumaliza ndio hatamaliza. Haleluya. Ama mimi natafsiri Biblia vibaya. Alisema sitamaliza tena dunia kwa maji. Mpaka leo watu wanakufa kwa maji. Hamalizi lakini anawaua. Mungu habadiliki. You shall not have any other god but me. You open your business on Sunday morning, you have another god. You are worshiping your business, not God. Full stop. Hata ushinde ukisema ati hapa kazini wakati customers si wengi, huwa ninachukua dakika zangu 10 kuomba. You are not a Christian. You don't have Christ. Haujui ukweli. Ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru. Haleluya. Mnataka nisome Hebrews chapter 10 verse 25. Tuone kama ni kweli ndivyo Mungu anavyosema. Ya kwamba kuna Mungu mwingine unayemuomba kama wewe hauendi kanisani. Kuna Mungu mwingine uliye, kwa sababu mapenzi ya Mungu na karakta yake haibadilishi na vile ambavyo anafanya mambo. Tunasoma katika kitabu cha Waibrania. Ha? Hebrews chapter what? Chapter 10. Tunasoma verse 25. Najua mimi hupenda kila kitu nikisema ninakuonyesha katika Biblia kiko wapi. Verse 25 inasema nini? Wale tuko hapo. Kama uko hapo sema amina. Uko hapo? Yule sasa mtu hajafika hapo ni mimi. Verse 25. Aha. Verse 25. Verse 25 of Hebrews. Tusome 24 and 25. What does the Bible say? Verse 10, chapter 10 of Hebrews, chapter 10 and verse 24. And let us consider one another in order to stir up love and good works. Sisi tufanye hivi, let us recognize each other. Kama tunataka upendo wa Mungu ukorogeke ndani yetu, basi lazima umfikirie huyo mwingine. Usiwe self-centered. Wewe usiwe kila kitu ni wewe. Me self, myself and I. Isikuwe ni wewe kila kitu. Kama tutafanya upendo wa Mungu ukorogeke ndani yetu, basi lazima tuconsider each other in Christ. Haleluya. Kwa hivyo hata kama ninapomfikiria mtu, nimfikirie katika Yesu, nisimfikirie nje ya Kristo. Ndio Yesu akasema sasa verse 25. Kitabu cha Waibrania verse 25 inasema aje? Not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. Lakini tusije tukaacha tabia nzuri ya kukutana katika fellowship kama wengine wenu ambavyo wamefanya. Wengine wanakiri wako na Yesu, lakini wametengeneza tabia nyingine ya kutohudhuria ibada. Haleluya. Tabia mbaya ya kukosa kumsifisha Mungu. Unajua wakati ambapo hauendi Sabato, the Sabbath, inaonyesha nini? Ya kwamba siku ambazo umepewa na Mungu za kufanya kazi hazitoshi. Unataka uchukue na yake ili uendelee kuwa tajiri zaidi. Lakini Mungu huyo huyo katika kitabu cha Zaburi 127 anasema nini? Mimi mnionavyo hapa, sijalishwi na kuamka kwenu mapema, sijalishwi na kulala kwenu usiku sana. Watu wangu baraka zao na wabariki wakiwa wamelala papo hapo. Akiamka anaenda tu kuchukua baraka, lakini akiwa amelala bado baraka zake ako nazo. Haleluya. Hivi umekosa kwenda kanisani utajirike, utajiri umepotea. Soma Mithali 23 verse 5.
Nini? Soma Mithali 23:5. Ili ufanye kazi uko na Mungu. Hii sasa imekuwa Bible study. Soma 23 mstari wa 5. 23 mstari wa 5 unasema nini? Ha? Will you set your eyes on that which is not? For riches certainly make themselves wings. They fly away like eagle towards heaven. Wakati ambapo unafanya kazi badala ya kwenda katika nyumba ya Mungu, neno la Bwana linasema unakodolea mali, unakodolea utajiri macho. Na ni nini kitakachofanyika? Mungu atafanya hiyo mali idevelop mabawa, wings, na ipae irudi mbinguni, maana mali hutoka kwa Mungu. Silver and gold belongs to God. And therefore if you stare at wealth, kuna watu hawezi enda katika nyumba ya Mungu, kuna watu hawezi enda maombi, kuna watu hawezi funga kazi ili wasije wakawa maskini. Neno la Bwana linasema mali unayokusanya itakuwa na mabawa, ipae irudi ilikotoka. Bwana yetu apewe sifa. Ndio huu umaskini unaona. Na mojawapo ya mabawa ambayo mali huwa ina develop ni gari kama hili liko hapa nje, linagonga mtaro, linapepea, linaisha. Nasikia mkisema it was written off. Haleluya. Ni kama unasikia mtu amepata ugonjwa, anakula biashara, anakula shamba, karibu auze mtoto na haponi, mwishowe anafariki. Mali ina develop. One of the things that you should do ni kufanya mali yako ifanye kazi katika nyumba ya Mungu kama unajua kweli. Haleluya. Sitaki niende kwa hiyo page, lakini ukweli ni huu. Wakati watumwa wa Yesu Kristo waliona mali haitoshi ya Injili, na kuna baadhi ya wao ambao hawana na wanataka sana kutumika katika ufalme, lakini hawana uwezo wa kifedha wa kutumika ndani ya Kristo. Walifanya nini? Biblia inasema kila mtu alirudi kwake akauza alichokuwa nacho, wakaja wakaleta kwa sababu ya Injili. Haleluya. Mwende muuze TV na vitanda, mali mlete hapa, tumikie Mungu. Haleluya. Yaani the last place ambapo kunafaa kuwa na umaskini ni wapi? Katika nyumba ya Mungu. Kwa sababu Mungu ametuleta pamoja, tuwekane, tutiane nguvu hata katika huduma. Mahali ambapo watu hawafai kung'ang'ana kununua shamba ni kanisani, maana haununui ukiwa peke yako. Tunaungana, tunanunua tukiwa tumeongezwa ukweli, Yesu Kristo akiwa ndani yetu. Na katika kufanya kazi ya Mungu, Mungu amepatiana idadi ya wale watu ambao wanafaa kuhusika katika kufanya kazi yake. Kwani Biblia inasema nini? Palipo wawili au wangapi? Watatu. Hapo nipo. Hafai kufika 50 ili ufanye kazi ya Mungu. Biblia inasema wangapi? Watatu. Mimi huwa ninaona kama ni mmoja wa kuombesha, mwingine wa kuimbisha nyimbo, na hiyo mwingine wa kuhubiri. Twende kazi. Mmoja wa kupika, mwingine wa kuosha vyombo, mwingine wa kupakua. Haleluya. Sekta zote zimeangaliwa. Na namba 3 Mungu ameitumia sana katika kufanya mambo. The Holy Trinity, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Mother, Father, Mother and children. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu akakufa siku ngapi? Tatu. Kaburini akafufuka. Ukikosa kazi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, unafaa kuajiriwa. Bwana asifiwe. Haufai kung'ang'ana hadi 2021, 2022, 2023 bado ung'ang'ane. Unafaa kung'ang'ana 2021, 2020, 2023 mambo yakuwe mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Unafaa ukibackslide mara ya kwanza na ya pili, ya tatu ukisimama hakuna kuanguka tena. Haleluya. Ama ninaongea vipi leo? Jua ukweli. Ukweli utakuweka huru. Ukweli ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya. Karakta ya Mungu tumesema haibadiliki. Mungu ni yule yule. Kesho atakuwa hivi.
Na ujue Mungu ni yule yule. Watoto wetu bado wanaita Mungu Mungu Baba, lakini wanaita baba yangu Guka. Kama ingekuwa Mungu anabadilika, watoto wangu wangekuwa wanaomba Mungu Guka katika jina la Yesu Kristo, lakini wanamuita Mungu Baba. Wao wakizaa watoto hao watakuja wamuite Baba. Yaani Mungu ni Baba siku zote, habadiliki. Tukiimba tunasema Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba nakuabudu. Mungu habadiliki, bado ni Baba. Bwana asifiwe. Haleluya. Ujue karakta ya Mungu. Tatu, ujue karakta, glory ya Mungu, utukufu wa Mungu. Ni jambo lingine ambalo linadhihirisha ya kwamba unamjua Kristo, you know the truth. Leo nasikia kufundisha sana. Glory of God, utukufu wa Mungu. Ujue utukufu wa Mungu. Wale watu mtembea uchafu uchafu hapa. Mimi sipendi watu ambao huenda kanisani kama una viatu. Tunakuja kanisani na CDF. Ile viatu endelezi umekatwa. Na kama unakuja kuja na open mzuri. Acha kwenda kanisani ovyo ovyo. Oga, jipake mafuta. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Wakati Daudi alihuzunika sana kwa sababu ya kifo cha mtoto, wale wasomi wa Biblia watakuambia, wakati nabii alimjia alimwambia, sasa inabidi ufanye nini? Uoge, uvalie nguo nzuri, ule ushibe. Yesu Kristo pia akatoa amri kupitia kwa Paulo ya kwamba ile siku tutakuwa tukipatiana nini? Wakati tutakuwa tukikula giathei, chakula cha kiroho, mkate na divai, akasema na unapotoka nyumbani kwako ukule asubuhi. Kwa hivyo mchungaji ambaye amesaidiwa na Mungu, kama watu wanakula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, Sunday inayokuja anatangaza leo, anasema na tutakuwa na nini? The Lord's table on Sunday. Ili Sunday hiyo asubuhi kila mtu kwanza awe amekula kwake. Sio wale watu ambao wanapenda pombe hapa wakiona tukichanganya pombe nini epiglottis. Inaitwa epiglottis. Kanapanda hivi kakishuka, unatamani utaisia hata ungojei watu waombe, umetafuna. Ukiangalia imebaki kama lita ngapi pale ndani. Haleluya. Kuna mchungaji aliniambia hivi ya kwamba alitarajia watu 200 siku ya meza ya Bwana, wakakuja sijui watu 120, lakini alikuwa ametayarisha vikombe 200. Sasa siku hiyo ati mzee mmoja kanisani alijua anapenda pombe, lakini Mungu alikuwa amemuokoa. Wakati wakimaliza ibada tu hivi, akajifungia ofisini, akachukua vile vikombe vyote akibugia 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 akibugia. Na unajua ile altar wine is very common, sijui 70+% alcohol. Bwana asifiwe. Sasa wakati wakimaliza ibada anaenda anabisha mlango wa ofisini, anabisha hivi, Giselle nasema ha? Lilibugia likakataa kufungua mlango. Anaulizwa ni nini mbaya, anasema mligadhubure. Yaani yeye alikunywa kupindukia. Haleluya. Glory ya Mungu inapatikana vipi? Wakati mnakula. I think 1 Corinthians chapter 10 verse 30. Ninaona kama unakula, kama unakunywa, hata katika mambo yote lazima ikuwe ni kwa utukufu wa Mungu. Ukimjua Yesu, the truth, inafaa unalolifanya lote liwe ni kwa utukufu wa Mungu. Watu wakikwambia you are very smart, unasema glory to God. Haleluya. Siku hizi nyinyi mkinona kidogo, siku hizi umeongeza kilo, ni bidii yangu, utakuwa mkonde, tutashangaa. Haleluya. You are very smart. Nikio yako ukuona, utaona. Utaona vile utararukiwa. Haleluya. Mtu akikwambia mchungaji leo uko smart, mwambie ni utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Umejenga nyumba nzuri, hii ni milioni 5. We, chunga sana. Ukijenga nyumba milioni 5, naambiwa na uko na nyumba nzuri, utukufu kwa Siku hizi hakuna haya. Mtu akikwambia ulinunua meza nzuri ya kioo, anakuambia hey, ni jasho langu. Utanuka jasho ushangae na hakuna kitu utanunua. Yaani unataka kutuambia sisi hatuna meza za kioo, hatumwagi jasho. Na jambo la mwisho ni ule utu wa Mungu, the being of God. Being of God ni kumaanisha ya kwamba Mungu is natural and invisible. Na tatizo kubwa zaidi mnaweza mkasimama tunamalizia. Tatizo kubwa tulilo nalo ndani ya kanisa ni kwa sababu kila Jumapili tunakuja kukutana na Mungu tusiyemuona. Haleluya. Lakini mahali ambapo tumesoma Yesu amesema nini? Kama unanijua, umejua Mungu. Na nyinyi mlio hapa mmemuona Mungu kwa sababu mmeniona. Na mnaenda kwa Baba maana mmeungana na mimi. Na msije mkafadhaika, mmemuona Mungu. Praise the name of the Lord. Haleluya. Hebu muangalie jirani mwambie, nikikuona hivyo naona Mungu. Na wengine wanashindwa hii. Huyu anakaa kama Mungu. Mimi sitaki mtu aniangalie, meno yangu haijapangika vizuri. Mtu anaweza sema hii meno ikikuuma utapona jamani. Nasema umwangalie jirani umwambie, nikikuona hivyo naona Mungu. Unajua uhai wa Mungu ukitoka mtu hakuna mtu atakaye kumuona mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati ndugu yangu alifariki, tuliagana kwamba amekaa sana bila kwenda nyumbani. Hivi watu wataruhusiwa kumuona wale ambao hawajamuona. Kama mamangu alikuwa hawajaonana sijui miaka 10, miaka 8 hivi. Sasa ikasemekana watapewa nafasi ya kumuona. Sikiza hapa, namaliza hapa. Namalizia kwa hili. Sikiza ninalokueleza. Hapa ukicheza unakimbia unapelekwa kubwa kubwa. Mtu fulani aliniambia hivyo, pastor, siku moja nitakuja kanisani, nikuje kabisa, kama nimekuja hapo ndipo nikugotee ukiwa pale mbele. Kamwambia shauri lako, usiseme sikukuonya. Ukifika kanisani kwetu ukuje kunisumbua hapa, hata sitasema ukamatwe. Na utaniomba msamaha baadaye. Hadi utakamatwa hautajua ni nani alikukamata. Haleluya. Turudi hapa ndani. Nasema hivi. Tukaamua ya kwamba wale watu hawajamuona ndugu yangu kwa muda mrefu. Naongea kuhusu September 2021. Lazima waruhusiwe kumuona. Alionwa na mtu huyu mmoja, tukabadilisha kauli. Mamangu peke yake kumwangalia hivi, tukasema na tangia hapo hamna mwingine atakayeruhusiwa kumuona. Maana alichokuwa anaenda kuona mama yangu sicho alichokiona. Alikuwa anaenda kuona mtoto wake, akaona gofu, akaona maiti, akaona lifeless being. Hivi mnavyonitamani hivi, mnaniangalia kwa macho yenu, mnanipigia tabasamu, nikaanguka hapa nife, yote mnakaa kule. Tena hakuna wa kunigusa mpaka polisi waje. Isije ikasemekana ulinigusa kwa mkono wako, uandike statement. Mimi hivi mnavyoniona mchungaji wenu, nikipata mtu amekufa barabarani nimuone hivi, siwezi kwenda kuripoti kule kwa polisi, siwezi. Sababu ni moja hivi kuu, ya kwamba ni mimi nitaandika statement nikiwa namba 1. Ulimuonaje? Kama saa ngapi? Halafu mtasikia sikuji Jumapili maana ninasaidia polisi katika uchunguzi. Huyo jirani yako unavyomuona hivyo ni kwa sababu ana kitu ndani yake kinaitwa Yesu. Haleluya. Biblia inasema in the beginning there was God.
Hallelujah. In the beginning there was God. Kwa hivyo vitu vyote vinavyoanza vinaanza na Mungu. Na Biblia inasema Yesu Kristo ndiye aliyehusika katika kuumba vyote. The truth was used to create everything. So everything you see has Jesus in it. Hata miti. Na ndio maana mawe yalizungumziwa yakatoa maji. Maana yana kitu kinachoitwa Yesu ndani yake. Ndio maana miti inatoa matunda tunakula, tunaendelea kuishi. Maana uhai tunaokula ndani ya miti unaitwa Kristo ndani ya hiyo miti. Haleluya. Vitu ambavyo havina Kristo ndani yake tunaviita poison. Ndio maana ninakuambia ukimtazama mwingine unamwambia ninaona Mungu. Kama hana Mungu hautamuita mtu, utamuita maiti. Maana Mungu ashatoka. Mungu atusaidie sana kumjua ya kwamba ukimuona jirani hivi unaona huyu ni Kristo. Ukimuona mlevi sana unajua huyu ni Kristo. Ukimuona mwivi ni mwizi sana, lakini unasema huu ni utukufu wa Mungu. Tuna sura kama hii inayotufundisha ya kwamba matendo mabaya yanafanya mtu agokagogo hivi. Nasongea, nasongea, nasongea Mungu wa rehema, nasongea, ima, nasongea, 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 nasongea Mungu wa baraka, nasongea. Na mkono wako useme hivi, nasongea, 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 nasongea Mungu wa baraka, nasongea. Nataka tunaposema maneno haya uyaseme kama unamaanisha, useme kana kwamba unasongea Kristo mwenyewe. Uamue leo utatembea kama Kristo atembeavyo, utaongea kama Kristo aongeavyo, utatenda kama Kristo alivyotenda. Hata kwa wale waliomuua aliwatazama akasema, Mungu wasamehe hawa, hawajui wafanyavyo. Nasongea, oh, nasongea, nasongea Mungu wa baraka, nasongea, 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 nasongea Mungu wa baraka, nasongea, ninasongea, nasongea, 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 nasongea Mungu wa baraka, nasongea, nasongea mimi, nasongea, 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 oh, nasongea Mungu wa baraka, nasongea, nasongea Mungu wa rehema, nasongea Mungu wa upendo, nasongea Mungu wa amani, mimi ninasongea, nasongea, nasongea. Kila mtu imba, nasongea, nasongea, nasongea Mungu wa baraka, nasongea, ninasongea, nasongea Mungu wa baraka, nasongea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe Yesu Kristo uliye njia, uliye kweli, uliye hai, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Tunakushukuru kwa sababu ya neema kubwa namna hii.
Tunakushukuru kwa sababu ya wenzetu hawa walio hapa ndani. Tunakushukuru kwa wenzetu hawa walio kwenye mitandao. Tunakushukuru leo Bwana. Tunaliinua jina lako. Mwinulie tu Yesu mikono yako. Fungua tu kinywa chako mwambie Yesu, ninakuinua. Wewe uliye kweli, wewe uliye njia, wewe uliye uzima wa milele. Ninakuinua leo. Ninakuinua leo. Moyo wangu wazi mbele zako, ninakuinua leo. Moyo wangu unatamani kukupenda zaidi, ninakuinua leo. Wewe Mungu uponyaye, wewe Mungu uishaye, wewe Mungu urejeshaye, wewe Mungu utakasaye, ninakushukuru na kukuabudu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa zote. Yesu Kristo utusaidie tukajue yaliyo mapenzi yako, tukajue iliyo karakta yako, tabia yako ya kiungu, tukajue yaliyo matamanio yako kwa sababu ya maisha yetu. Tusije tukazuia ukasifiwe, usije ukafanya mioyo yetu ikaghairi na ikatende mambo yaliyo kinyume na mpangilio original, natural ulioasisi wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Imba haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Hayo mawili Bwana, uaminifu wako na ukuu wako ni sababu tosha ya kukuabudu. Tunakuabudu leo kwa sababu ya uaminifu wako. Tunakuabudu leo kwa sababu ya ukuu wako. Kwa kuwa wewe ndiye Bwana na Mungu, na kuwa wewe ndiye njia, kweli na uzima wa milele, tunakuabudu leo tukisema unastahili kuinuliwa. Huo ukuu ukapenye katika maisha yetu. Huo ukuu ukapenye katika maisha yetu. Huo ukuu ukapenye katika familia zetu. Huo ukuu ukapenye katika biashara zetu. Huo ukuu ukapenye katika afya zetu katika Kristo Yesu. Unastahili kuheshimiwa. Nawaombea wote wanaokuhitaji, wakiwa humu ndani, wakiwa wanatusikia, wakiwa nje, walio katika nchi hii sehemu tofauti, na wale walio mbali katika mataifa ya ughaibuni. Tunakushukuru maana unaenda kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana, fungua milango yao, neema yako ikawatoshe kila wakati, wakakiri ya kwamba wewe ndiye Bwana na Mungu katika yote, katika Kristo Yesu. Ninakuinua na kukusifu maana wewe ni Bwana katika yote, katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Naomba haya na kuamini. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. May God bless you, be with you, keep you, and always guide you in everything that you do. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah.